Na kwenda kuwaelezea filamu moja inayohusisha familia. Oya, twenzetu. Movie inaanza na mwanamke mmoja anaitwa Anna ambaye alikuwa ametoka kutembea na mbwa wake na anakutana na mumewe Bwana Peter, na anamuuliza mume wake vipi? Jamaa anasema kwamba nimeitwa na polisi hapa ninatoka, lakini mkewe anamwambia kwamba nikusaidie, nikupeleke mimi nikuendeshe. Anasema hapana, usinipeleke, nitachukua taxi. Lakini baadaye filamu inarudi nyuma kabisa kuelezea kisa kimeanzia wapi. Basi movie inaanzia na Bwana Peter akiwa amemleta mtoto wake Gustav, na huyu mtoto wake alimzaa kipindi cha ujana na mwanamke mwingine. Sasa Gustav amekuwa amekuja hapa kwa mama wa kambo na Anna akamkaribisha pale Gustav na nini, lakini pia watoto wao mapacha Frida pamoja na Fani wakawa wameonana na Gustav na wenyewe wakamkaribisha kaka yao. Lakini jamaa alionekana yuko uncomfortable kidogo, lakini baadaye tunamwona Anna akiwa na dada yake saluni akitengeneza kucha, na akawa anamdiskasi sana Gustav. Anasema mtoto wa mume wangu amefukuzwa shule alikokuwa anasoma awali na ameamua kuhamia huku aje asome huku, na dada yake akamshauri mambo mawili matatu manne matano pale nini. Siku moja Anna alikuwa anafanya usafi chumbani kwa Gustav. Gustav kumbe alikuwa yuko bafuni anaoga, akawa ametoka na taulo pale. Bi mkubwa akatabasamu, alafu akamtania pale kijana, alafu akatoka bwana. Lakini siku nyingine wakati Anna ametoka kazini, akasikia Gustav pamoja na mumewe ambaye ni baba yake na Gustav walikuwa wanabishana, na dogo anasema mimi sitaki kuendelea kuishi hapa tena, nataka niende nikaishi sehemu nyingine. Na usiku ule sasa Anna alipokutana na mumewe, mumewe akawa anamwambia kwamba inabidi dogo atoke aende kusoma boarding. Anna akamwambia mumewe kwamba hebu mwache mtoto aendelee kuadjust, unajua unavyohamia sehemu mpya lazima utafute nafasi ya kuweza kuishi kwenye mazingira hayo. Sasa siku moja kati Anna anatoka gym, amefika nyumbani akuta nyumbani kumeibiwa, na akapiga simu polisi kuwaeleza kwamba jamani, tumepatwa na tukio hili nyumbani kwetu. Lakini baada ya siku kadhaa Anna akawa amemshtukia Gustav kwamba ndiye aliyeiba pale nyumbani, na akaamua kumwita Gustav na kuanza kumconfront pale, kumwambia ninajua kwamba wewe ndiye uliyefanya wizi wa hapa nyumbani. Kulingana na matatizo yako uliokuwa nayo wewe na polisi, sasa nisingependa kukusemea kwa polisi ili uingie kwenye matatizo mengine zaidi, bali kwa sababu hiyo ninataka ukae hapa nyumbani uendelee kujirekebisha na kuishi na ndugu zako vizuri ili uweze kuwa pati ya familia. Gustav akakubali na akaondoka. Basi Gustav akaanza kutengeneza bonding yeye na dada zake wale mapacha, na Anna kwa mbali akawa ameona na kufurahia sana. Lakini pia Gustav siku moja hivi akawa amemleta girlfriend wake pale nyumbani na akamtambulisha kwa Anna. Basi Gustav akamchukua demu wake na kwenda naye chumbani. Anna akiwa chumbani kwake naye akawa anasikia bwana Gustav akiwa anakula mambo. Bi mkubwa bwana hisia zikampanda, akasimama akaenda kusimama kwenye kioo nini na kuanza kujiangalia, akasema aisee, kumbe na mimi bado ni mrembo. Sitakiwi kujichukulia hivi, yani mimi na demu wake Gustav mbona tunafanana kabisa. Na mumewe alivyorudi usiku ule, bi mkubwa naye hakujizuia bwana, akachukua mambo na yeye kama kawaida. Siku kadhaa baadaye tunaona Anna, Gustav pamoja na mapacha wakawa wameenda kufanya camping karibu na mto, na Gustav na wadogo zake walikuwa kwenye maji, Anna akiwa amekaa zake pembeni. Gustav akamfuata Anna na kumwambia kwamba twende nawe tukaogelee pamoja, bi mkubwa, vipi mbona umekaa tu? Anna akasema mimi ni mzee, siwezi kukeep up na nyie vijana. Poa, wao wakaendelea, lakini baadaye Anna akawa amekuja na wakaanza kucheza na maji pale. Anna anamwagiwa maji na Gustav. Lakini usiku ule ule wakati kila mmoja amelala, Anna akamwambia Gustav njoo tunywe bia kidogo. Na wakati wanaongea sasa, Anna akawa ameona tattoo kwenye mkono wa Gustav, akamuuliza na mimi naomba unichole tattoo. Akamwambia baba atakuzingua sana akiona tattoo kwenye mkono wako. Lakini Gustav akachukua tu pini ya tattoo akamchola vidoti vitatu kwenye mkono wake. Akamwambia hivyo angalau vinakufaa. Anna akasema aisee, ninaipenda sana hii tattoo, asante. Baadaye tunaona familia ilikuwa inacheza kombolela bwana. Patamu hapo. Sasa Anna akati amejificha, Gustav naye akawa ametokea akamshika bega. Lakini bi mkubwa alihisi kama amepigwa shot. Ile feeling ni feeling ambayo hajaisikia kwa muda mrefu sana. Lakini leo kaguswa na kijana, mtoto wa mume wake. Usiku ule sasa Anna akiwa amelala chumbani kwake alikuwa kwenye hali mbaya kwa sababu alikuwa anamfikiria kijana muda wote. Baadaye ikambidi aamke bwana na kwenda chumbani kwa Gustav na kwenda kuomba mambo bwana. Gustav sio mchoyo kijana wetu. Akamtunuku bi mkubwa. Sasa siku inayofuata tunaona Anna ameenda duka la kompyuta kwenda kuulizia kompyuta bora zaidi, na akanunua bonge la kompyuta ili ampe Gustav bwana. Na akamwambia Peter mumewe kwamba aisee, nimemnunulia Gustav zawadi ya kompyuta.
Mumewe akafurahi sana eh? Hakuamini kwamba mkewe anaweza kawa anampenda mtoto wake kiasi kile. Akasema asante sana kwa kumchukulia Gustav kama mtoto wako. Lakini mzee alikuwa hajui kwamba bi mkubwa ndo pumziko lake hilo. Mchana ule sasa tunaona Ana akawa yuko gorofani hivi, akamwona Gustavo anatembea kule chini, akamwita, akaenda mpeleka mpaka chooni bwana eh, bi mkubwa kama kawaida bwana, akaanza kuenjoy ile ana enjoy bwana. Ghafla akasikia mumewe amefika, kabidi bi mkubwa atoke chap haraka sana yani, ili mumewe asije akamshtukia kitu chochote. Baadaye akafanikiwa kutoka na kuonana na mumewe. Ilikuwa very awkward kwake kwa sababu alikuwa hawezi kupretend, unajua eh? Basi baadaye akamchukua na kwenda naye polini kijana, wakaenda kumalizia huko vile walivyokuwa wamevianzishia kule chooni. Na zimeshapita siku kadhaa sasa na wameshaanza kuzoea eh? Na tunaona siku moja kati wamemaliza mambo yao nini, wanaanza kurekodiana sauti, na Gustav akamuuliza Ana kwamba ni nani mtu wa kwanza ambaye ulikutana naye kwa mara yako ya kwanza? Ana akasema kusema kweli ni mtu ambaye najuta hata kukutana naye. Gustav naye akasema hata mimi hivyo hivyo, kusema kweli. Ana akamuaga pale na kuondoka. Tunaona sini inayofuata ilikuwa ni sherehe ya birthday ya mapacha na familia nzima walikuwepo wanasherehekea. Ana akawa ametoka na kwenda zake ndani kwenda kuchukua chakula. Gustav akamfuata bwana, akamstopisha pale na kuanza kumchumbwa. Akati wanachumiana, ghafla Ana akamuona dada yake akiwaangalia wanachokifanya. Dada yake akasema ha, akashangaa, akageuka haraka na kuondoka. Ana akamfuata dada yake na kwenda kumwambia, tafadhali naomba usimwambie mtu yoyote. Lakini dada yake akasema, acha upuzi we mchafu kabisa, hebu niache mimi. Akaondoka bwana. Na baada ya hiyo incident, Ana akaona natamani kumaliza haya mahusiano kwa sababu si mahusiano mazuri. Ana akamchukua Gustav mpaka polini siku inayofuata na akaenda kumwambia kwamba tafadhali naomba unielewe kitu kimoja, kila kitu kwenye maisha haya kina mwisho, na ninadhani sasa ni wakati bora wa kumaliza mahusiano yetu mimi na wewe. Bila kujibu chochote, Gustav akaondoka, akamwacha Ana pale. Basi siku moja Ana akiwa anafanya mazoezi na mumewe anatengeneza mashine ya kukatia majani, akamwambia kwamba oya, Gustav simuelewi siku hizi, ana act very strange, yani sijui kawa mtoto wa namna gani. Sasa nitamchukua nitaenda naye kwenye nyumba yetu ya shambani kule kwa ajili ya kwenda kuongea naye, kumjua vizuri na ni nini anataka na ana shida gani. Baada ya siku kadhaa sasa tunaona Ana ametoka kazini, anamkuta Gustav akiwa na mwanaye na wamesharudi kutoka kwenye nyumba yao ya shambani. Baada ya watoto wale mapacha kulala, Peter akamwita Ana kuja kukaa naye kwenye meza na akamwambia kwamba Gustav amekubali kwenda boarding school, na akamwambia kwamba Gustav ameniambia siri yenu mliokuwa mnaifanya na mambo yote mlioyafanya. Ana akajifanya kushtuka yuko very surprised kwamba huyu kijana anadanganya. Akasema kwamba huyu mtoto ananilipa kisasi mimi kwa sababu nimemwibia mama yake mume. Yani wewe mume wangu nimekuiba kutoka kwa mama yake. Ana akajifanya amekasirika sana, akaanza kwenda kupaki mabegi yake, anataka kuondoka, na akasema sitaki kuishi na huyu mtoto wako mpuzi mshenzi huyu. Peter akaanza kumkataza kwamba usiondoke, akili yangu mwenyewe imepagawa, sielewi nini cha kuwaza, sijui ni kuamini wewe au ni muamini yeye. Ana akamwambia kwamba unajua kwamba aliyeiba humu ndani kwamba ni mwanao. Mimi niliamua kukaa kimya tu na sikukwambia last time kwa sababu niliogopa ungemfukuza. Peter akamwambia usiondoke mke wangu mpenzi, basi nitalidili na hili jambo kwa utulivu zaidi. Akamkumbatia pale, na siku hiyo sasa Ana ikabidi akimbilie chumbani kwa Gustav kwenda kutafuta ile redio aliyokuwa anarekodia yale mazungumzo yao, ili mume wake asije akayakuta yale, maana yale yalikuwa ndo kitu kikubwa ambacho kingempiga kichwani. Siku inayofuata tunaona wote watatu wakiwa wamekaa sebuleni wanazungumza, na Peter akamwambia Gustav kwamba accusation ulizompa Ana, yani yale maneno ulioniambia kuhusu Ana yalikuwa ni maneno mazito sana. Tafadhali usipende kudanganya kwenye vitu vizito kama hivyo ambavyo vinagusa familia. Gustav akashangaa kweli kusikia hayo na akamwangalia Ana na kumwambia, Ana, unaniruka leo? Hebu ongea ukweli sasa hivi, si wewe ndio ulikuwa unasema una enjoy? Ana akasema, Gustav, kwa nini unanifanyia hivi? Akainuka na kwenda kumshika kichwa na kumwambia, wewe ni kama mtoto wangu. Gustav akainuka na kumtemea mate, afu akasepa bwana. Basi tunamwona Gustav ametoka na anaweka mabegi yake kwenye gari yake, anaondoka anaenda kuishi na mama yake. Wale watoto mapacha wakamkimbilia kaka yao na kuanza kulia bwana, kwamba watamisi sana kaka yao. Siku moja sasa Ana akiwa amefika kazini kwake akamkuta Gustav akiwa amekaa kwenye kiti ofisini na akimsubiri. Akamchukua Gustav mpaka ofisini kwake, na Gustav akaanza kumwambia Ana, tafadhali mwambie Peter ukweli au mimi nitakwenda polisi na kuongea ukweli wote. Lakini Ana akasemaje?
Hakuna mtu atakaye kuamini, polisi hawatakuamini kwa sababu ya records ulizokuwa nazo mbaya. Na Ana akamwambia kwamba hebu achana na hilo, hebu move on, move on kabisa, mimi achana na mimi na achana na maisha yangu. Akati Ana anafanya kazi siku ile usiku, sasa akasikia mtu anagonga mlango, na alivyoenda nje akamkuta Gustav. Gustav akasema anataka kuongea na baba kwa mara ya mwisho, lakini Ana akakataa, akasema huwezi ukaingia humu ndani. Gustav akajaribu kumchumbwa, lakini Ana akamsukuma vibaya, akamwambia marufuku kuja nyumbani kwangu tena. Sasa sini narudi pale mwanzoni kabisa, pale ambapo tulianzia, ambapo Ana anamuuliza Peter kwamba unaenda wapi, ngoja nikupeleke mimi. Basi sasa tunaona bwana Peter ndo anarudi sasa kutoka pale ambapo alikuwa anaaga, Na anamwambia kwamba Peter alikutwa amefariki kwenye msitu, amejiua na wawindaji ndio waliomkuta. Polisi wakasema kwamba amejiua mwenyewe kwa sababu aliamua kukaa kwenye barafu mpaka afe. Ule usiku sasa, akati anataka kulala, Ana ile guiltiness ikaanza kumla moyoni, eh? Akainuka na kuanza kusema kwamba haikuwa makosa yake Gustav, lakini ilikuwa oya. Peter akainuka haraka na kumziba mdomo kwa sababu hakutaka kabisa kusikia kwamba alilala na mtoto wake, kwa sababu alijua kabisa anachokwenda kukizungumza sasa hivi ni kwamba nililala na mtoto wako. Na movie ikawa imeishia hapo. Usisahau kusubscribe.